Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, hapa kwenye mikrofoni yenu ya Holly PUB. Nimekuja kabisa kwa kishindo, kwa kishindo kabisa. Tulikuwa tumemaliza siku hatuko bien kabisa kungambo ya magonjwa, lakini Mungu ametuwezesha, tumepona na tuko wazima. Kila mtu kwenye iko aendelee kupiga mikono yake na aendelee kuomba Mungu, kuombea watoto wa mama, sababu mapambano makali imelamkia huku ngambo za Kaziba pamoja na Kamanyola. Donc ni kusema Businga, Kamanyola, Kaziba, ewane mambo iko mbaya sana kwa leo kabisa, bitu abiko bien. Na tunasema kabisa pole kwa kila ndugu yetu, kila mtu mwenye iko ku ligne de front. Tunaamini kama bitu yote vitakuwa mzuri, bitu yote vitakuwa bozenga kabisa, bila shaka kabisa, hein? Donc bitu vyote vitakuwa vizuri sana tena sana, tunaamini vile sababu tuko tunaona gisi gani muko mnatumika, na tunaamini kama Mungu alalaki, Mungu iko pamoja na shie. Wandugu wapendwa, tunasema jambo kwa kila mtu wote ambaye anakuwa ndani ya kundi letu la Holly Official, na hapa kila mtu kabisa tunamtolea shukurani na kuanza mwezi huu wa 12 vizuri, eh? Na kwanza mwezi huu wa 12 vizuri, tunawatakia kuenda kumaliza mwaka. Unajua kama mwaka inataka isha bwana, Mwaka inafika ku finale yake, na comme habitude, objectif et détermination, il faut hii mwaka tuko ndani, il faut Bukavu ikuwe iko mikono ya watoto wa mama. Donc il faut Bukavu ikuwe iko bien libéré, tulibere Bukavu mwa hii mwaka kabisa, na vitu vitakuwa mzuri sana. Donc ni kusema ewane ni danger. Bazalendo banalomba avion kabisa huku ngambo za Kamanyola. Donc il faut kukwe avion yenye inaweza ikapiga ta bombardement ili kwamba bipate kueleweka. Donc mumilima ya huku ngambo za Kamanyola inabidi kabisa kukweka avion, na hapa ni kitu moya mzuri sana. Il faut chini na yulu kupigane. Donc nikwambie kama bitu biko danger, mapambano Katogota, Kaziba, bitu binawaka kabisa, bitu binawaka, bitu binawaka na imeonekana kabisa bitu biko minaenda vinatembea mzuri huku ngambo kabisa, mabale ziko mingi sana, donc ziko mingi kabisa za kutosha. Donc ni kusema kwa asubuhi tuko tunaongea hapa, bitu havyakamatika vizuri sana, bitu haviko mzuri sana ngambo ya huku Kaziba, Katogota na Kamanyola. Donc ni kusema inabidi kuomba Mungu ili kwamba Mungu apate kutusaidia, lakini natupigane kabisa tena kitaeleweka tu. Tunaanza huku ngambo za Walikale kabisa, macoup de feu iko inasikilikana ku aerodrome de Kigoma ce lundi. Donc depuis jana, makuu ya masasi ziko zinasikilikana kabisa huku mu aerodrome ya Kigoma kule ngambo za Walikale. Kabisa bitu biko matata kabisa. Mokomine ya Ibanda, nyumba ziliwaka moto kule ngambo ya kwa Baba Chingazi, Mpajeko, chini kabisa ya Selpa. Chanzo ya moto mpaka sasa hivi hatuyajua ni nini.
Kinye kilituma moto inawaka, plus de 100 soldats ya M23 balionekana mu magari bien arme na zinayala zilitoka mu cercle la Botte. Hatujue zilielekea wapi mpaka hivi, lakini hizi gari zilionekana kabisa ziko zinaenda ku ligne de front ya huku ngambo za Katogota na ingine ilienda ngambo za Walungu. Donc ni kusema hizi gari jana zilionekana kabisa plus de 100 kabisa, basoda plus de 100 balipita magari kabisa, banaenda kome, banaenda pana msaada. Commune ya Kadutu, Patrick njo jina ya motard mwenye Land Cruiser ilipiga moto yake sec Garale murute vers Sosame. Selon drone yetu inasema motard alisimamisha moto yake murute mubarabara, alienda piga koyola kidogo. Donc motard aliacha moto mbarabara, anaenda jikoyolea kidogo, njo chauffeur na mamesha ya kabambi sana akapiga kabisa ile moto yote akaibomola kabisa, akasema kabisa kama il faut anabomola tu ile moto. Donc watu bashakuwa sasa bashachanganikiwa. Motard après kumaliza piga kojo akaanza angalia sa mwenye anapoteza mago za likilimba. Oh, donc akanika bisodo tu kanaingia ndani, aseme motard alikuwa anapiga kikojo kule pembeni. Après avoir kupiga kojo pembeni, akatia moto Barabara tu hivi anashimamisha moto na njo bakaipiga seke. Donc ni kusema salirudia na kia kutana moto ishakuwa bunga, moto inakuwa bunga, anakosa vya kusema. Alors ni danger ni danger, ni danger kabisa. Ewane ni danger. Tuingie kwanza hapa Goma tusikie situation ya Goma nayo. Meya wa Goma Ede Desire Ngabo anaita bapiga rutuku, bapiga kanyanga kama jeudi décembre bakutanane ku grand salle ya meya na 9h. Mwenye atakosa ataona yando, ataona kabisa fimbo. Hii ni katangazo kenye meya wa vile ya Goma aba bagahoko banaita bale bapiga kanyanga, bapiga rutuku, bale wote wenye bana piga kele mapombe ya kulevya, tunaita mapombe za kulevya. Ase wenye wote muvene tuulizane vile tutafanya. Kama unataka zako ziingie ewane na shie zetu zikuwe ndani. Kama hakuna funga na kumwanga byako byote mbele ya wakati. Donc ni kusema meya huyu meya mwenye iko anamza. Tunaenda Uvira, huko vyo moya mwenye vyo moya Uvira alionekana iko na uzisha parcelle yake. Selon yeye, kozi yenye alituma iko na uzisha ni hii. Anasema kama gouvernement pengine isha uzisha Sud Kivu na Nord Kivu, njo iko nasema ba M23 bakifika Uvira banaweza uwa batu sana, njo maana ana appliquer vaut mieux prévenir que guérir. Anatafuta amia Burundi.
Hey. Njo habari tuliona nazo zile selon hali zenye tuko tunaona. Donc ni kusema habari zetu kwanza ziko pale vile. Donc ni kusema uvie wakati tulisikia bitu binakuwa danger, aseme gouvernement ishaujisha, yena akapenda aujishe basi kwake, aseme basi ni ikuwe na chakula kwanza hizi zangu zenye mie niliujisha. Comme ça mie sasa ndamia kwanza Burundi mwinchi ya kigeni, anatanda kisi tena ndarudiaka vikiishaka. Nikwambie kama mambo iko mubaya sana ngambo za Kamanyola. Kamanyola bitumba ekomi makasi, eh? Donc ni kusema kitaeleweka leo, kitaeleweka kabisa. Njo thème yetu leo, kitaeleweka. Alors kinaanza kueleweka polepole. Donc ni kusema hapa mambo iko matata kabisa. Renfort des soldats de M23 en direction du Nyangezi Kamanyola. Des sources concordantes et des preuves visuelles confirment le renforcement des troupes M23 AFC en route vers Kamanyola dans la nuit hier le premier. Donc mwa usiku tunamaliza hapa, mimi nakwambia ni ya danger, ni danger kabisa. Urgent, la situation de ce matin est très tendue à Kaziba. Les détonations d'armes lourdes sont tendues au loin, signal de probables affrontements en cours. Donc ni kusema mabombe ziko zinalia Kaziba na Kamanyola butamu sana. Mimi nakwambia kama mambo iko mubaya sana. Jambo kaka, mumelamuka aye kule huku shie missiles ziko natoka Rwanda, atuyue kwenye ziko naenda, ziko nenda bombarder, zina ni za mingi bako natuma ziko natokea pale ku usine ya Rwanda. Donc ni kusema ule yako Rwanda iko narudisha ngambo za Kamanyola huko. Jambo kaka, mnalamuka aye kule huku shie missiles ziko natokota Rwanda, ziko natokea Rwanda. Donc huyu ni mkaaji ambaye iko naniandikia, anasema ewane bitu binatokota sana huku ngambo ya Kamanyola. Donc Kamanyola inakuwa attaquée, alors il faut ka appui katokee kule ngambo ya Rwanda, na hapa ni danger. Ninakwambia kama bitu biko binatokota kabisa, bitu abiko mzuri ngambo za Katogota na Kamanyola na Kaziba nako bitu abiko mzuri. Njo selon masources zetu zenye ziko ngambo ya huku kabisa, eh? Donc ziko ngambo ya Katogota, Luvungi, Kaziba na Minembwe kabisa, hii milima inawaka. Ah, ni hatari, ni hatari kabisa. Inabidi tuwe macho, tuangalie ni kitu gani ambacho kabisa kinaendelea kuwa. Tuko hapa ili kwamba tukupatie habari yote mchana wa leo. Tutashinda tuko tunauliza huku ni kitu gani kinawaka, ni kitu gani kinaendelea. Donc muhimu mchana kaa chonjo hapa ku Holly PUB, eh? Uikale chonjo tu hapa ku Holly PUB. Niko hapa juu nikupatie information zote. Bamwa biko banasema no ni bongo, Katogota hakuna vita. Bengine banasema ewane tunakufa na mara masikio na tuluma. Bengine wanasema tuna hatuyo kwenye tutakimbilia. Donc ni hatari. Hivi kwanza Mwenga, donc nikwambie kama Mwenga iko sous contrôle totale ya wazalendo. Basi badanganye o nini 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 nini, hakuna manini. Njo kweli ile. Nawaza mtu niuliza uliza tena, nishabambia kweli gisi iko. Donc ni kusema kwa sasa, kwa sasa kabisa bawazashu njo biko na Totale ya Mwenga na fasi ingine yote. Donc ni kusema aba Basarambwe baimbwa Basarambwe bali biko ngambo za Tubimbi na kaparti kadogo Mukilungutwe. Donc ni kusema njo vile mambo inashimama kwa sasa. Njo vile bitu binashimama kabisa kwa muda huu tuko tunaongea hapa. Aha, les Wazalendo Sud Kivu, les hélicoptères d'attaque en action à Kilungutwe, Kasika et Tubimbi, c'est que le groupe parlait. Et plusieurs bastions et cortèges des rebelles attaqués farouchement par les hélicoptères d'attaque en depuis avec les avions de chasse Sukhoi Su-25. C'est depuis tôt le matin que les hélicoptères d'attaque et d'avions de chasse ont concentré les bombardements sur le cortège des Rwandais. Les hélicoptères bombardaient les tueurs d'élite tirant à partir des heures dans les hélicoptères et les Sukhoi Su-25 entrée des Sukhoi. Les rebelles en difficulté déjà dans trois localités, Kilungutwe, Kasika, Tubimbi. Ah, donc ni kusema avion, hii ni message ya jana. Avion zetu za hélicoptère zilishusha mabombe pamoja na Sukhoi hapa mwa maparti tunasema Tubimbi na mkale ka parti ka kidogo ka Kilungutwe kabisa, balishusha maboro pale na ilionekana kabisa kama baliingia mu difficulté aba bachipu. Donc ni kusema bitu biko binayoyoma kabisa, muzuri sana, muzuri sana. Aha, mzee Ngoma Nzito iko tayari kabisa kuingia Kaziba. Iko tayari kuingia Kaziba pamoja na James Fyeka adui, bote biko tayari, wanasema hivi njia ni moya, ni kwenda Bukavu, hakuna ingine njia. Donc Simba wa Milimani naye anaendelea kabisa kuonekana ya kwamba anaendelea kuandaa majeshi mengi sana huku ngambo za Kavumu. Donc ni kusema mu niveau ya Kavumu, Simba wa Milimani anaendelea kufanya déploiement ya mingi sana kabisa katika njia hizi za Kavumu na Katana, Kabamba, Mbayu mpaka hapa wanaita Miti. Donc ni kusema huku nako kutawaka musaze ziko mbele wala msiku zenye ziko mbele yetu hapa kabisa, itakuwa ni kivumbi na jasho. Bukavu il paraît que inaweza kuwa secouée mwa hizi siku zenye ziko hapa tu. Donc Bukavu unaanza onekana mianga ya sekuema kabisa, inaanza onekana mianga ya sekuema. Donc ni kusema bananza onesha matata. Donc ni kusema population inaanza ona inakuwa na boga maanake moya ya ajabu sana. Kuna mtu mmoja niliongea naye kule Bukavu anasema wanishie hivi tumebichoka na mwenye atakuya basi tuangalie kenye kitakuwa. Tuko na besoin juu ya kugombolewa, hatuna besoin ya masemi mingi. Nikamwambia hakuna ukombozi pasipo annonce. Donc kila ukombozi yote inakuwa na annonce yake. Alors na ndio maana na shi tutasema tu mwenye vitaluma vilume na mwenye avitaluma kitaeleweka tu kule mbele. Si ni vile ndugu zangu. Donc mie kabisa sina problème kabisa. Donc niko na kupasha tu gisi bitu biko. Donc mie sina shida, sina shida kabisa Kitaeleweka na kitaeleweka tena sana, kitaeleweka na kitaeleweka tena sana kabisa. Ngambo yetu sote kabisa, bitu vitakuwa matata msiku zenye ziko mbeleni hapa, siku za usoni, bitu vitakuwa matata kabisa hapa ngambo za Bukavu. Donc bubatu ya Bukavu, il faut munakuwa tu munajiandaa na kujitakasa. Mkone narudia mbio ni Kolomboka kwenye Holly PUB. Ponda subscribe yako, fanya share kwa watu wengi, ili kwamba tupate kuendelesha masafa zetu vizuri.